Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
The legend mwenyewe Ian Thiong'o.
Nasikia fala inajita legend nacheki jo.
The legend.
Msee ameanza kumea fudhi jana.
The legend.
Si unajua sasa hizi raha za siku hizi tunazipatia respect.
Huh?
Juu anaweza kudiss na sheng na uelewe anasema nini. So unamchorea tu. Acha bye.
Yeah, 'cause nacheki kwanza, talking of yeah, nilikuwa nasema talking of Sheng, kuna ka clip ulitutumia jo, sikuwa nanyita rada jo.
But nikisema eh? Yeah.
Kakushangiti.
Yeah.
Kushangiti kwegda jo you guy.
Ati kushangiti?
Buzopre, shangiti kwegda.
Kushangiti.
Hiyo inamaanisha?
Si kusheka ass you guy.
Oh.
Aziad we tokea ushangiti kwegda. Basically walikuwa wanaita Aziad.
Yeah.
Ati kushangiti.
Kwa hiyo clip and kuna raya moja imevaa kininja ukicheki hiyo clip and then iko na tumbler. Inakaa inangoja Aziad mbaya.
Alafu najua ukicheki clip kaa hiyo ndio unacheki vile raia zimejirank juu sasa tule tu boy tuna expect Azziad atoke hapo ati ashangiti kwegda.
Ati shangiti kwegda.
Josh.
Ay.
Yeah, watu wanyite rada shangiti ni tingisha,
Eh.
Tingisha.
alafu kwegda ni rasa. Oh jo, sikuwa najua jo.
Sa kwegda iko reversed pia hiyo.
Hiyo sijui lakini shangiti I think ni tingisha iko reversed ya.
Mm.
Yeah. So anataka nani Azziad atoke shughuli zake ende shangiti kwegda.
Shangiti unajua sasa hao wanatoa music ile time yenye ma vixen wanaweza fanya ngoma yako ihit.
Yeah.
Unajua kuna raha hizi za kawaida zilikuwa we kama ukai poa kwa video hakuna mtu mwingine atafanya ngoma ihit. Ni wewe tu.
Yeah.
Lakini sasa huo dem akishangiti you guys unaelewa.
Akishangiti kwegda.
Kwegda. Hey.
Yenyewe jo.
You guys, jo, raha zile zilitoa ngoma 90s.
Mm.
Ilikuwa lazima tu wewe mwenyewe ndio ukae poa. Wewe ndio vixen na ma neighbors, you know.
Yeah.
Funny thing hata huyo Vixen alikuwa anakuchomea.
Nakumbuka.
Juu alikuwa anatokea kika design zingine.
Hawa kitambo walikuwa nakaga mamboch. Unakumbuka?
Exactly. Ako na smile juu.
Yeah,
Nakumbuka ile video ya kitambo ya Nonini Manzi wa Nairobi. Nilikuwa nashindwa ni wa wapi tena.
yeah. Hakuwa na kama manzi wa Nairobi.
You guys, wako kama
Lakini hao si walikuwa upcoming nini Calif Records artist.
Madem walikuwa upcoming kweli zi. Ilikuwa tu wale madem. Unajua madem from day one au waga fascinated na kwa music videos.
Oh.
Alafu sasa ulikuwa unapata madem viatu ndio kwa front line. Nacheki yani.
You guy.
Alafu sasa hiyo time si ati kuna Instagram, unajua sasa kuna Instagram ni slide kwa ka inbox waambie nani si utokee. Because 9 times out of 10 madem watatokea. Unajua madem wa supu nini, lakini maviatu walikuwa wanatokea hizo siku jo.
Walikuwa wanatokea mbaya.
Yeah.
Round hii unajua Vixen ndo anafanya video na hit.
Yeah.
Hakuna nini ama nini.
So Vixen akuja tu ashangiti kwegda.
Yani hao wanajua tu akishangiti ni hivyo jo.
Hiyo jo. Yani kuchoma. So tukitoka hiyo area ya kushangiti, wacha tuingie jo kwa story za kupreach.
Yeah.
So kuna vitu kadhaa zile zimenibamba sana in the past week. First of all, kuna umse anaitwa Terence Creative alichapa skit na Mamito.
Yeah.
Na kwa hiyo skit inaitwa Mchungaji. Walikuwa na enjoy vile Mwaure alishindwa na mtu wa bangi. Alafu sasa kitu fani ni kuna mchungaji pia akaamua kuenjoy Mwaure. Sasa hiyo ndio ilikuwa ikakuwa fani sana. Bishop Nganga, ama Pastor Nganga, muita Pastor.
Yeah.
Pastor Nganga aliamua kuenjoy Bishop Mwaure.
Bishop. Yeah.
Na sijui mlichekiaje hiyo story. Yeah.
Nilicheki vile alikuwa amejichocha hapo. Huyo mtu wa Makende ana shida aje Bishop.
Yeah.
Unajua, and then to, unajua tu congregants tuko hapo. Haiwezekani. Mtu wa bandana, unajua ira yeye ilikuwa ira ya weed.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na swag ya hip hop na ni mrasi, unajua hiyo ndio.
Yeah, yeah. Yeah.
Mtu wa Makende sasa atakuwa aje na chapo Bishop. Anauliza, oh, madha wako hapo mbele kiraya.
Yeah.
Unajua pia ni strange sana because unajua watu wawili wameprove wako na power, unajua?
Yeah. Yeah, yeah. Lakini still mimi naona nani alichoma? Wajackoyah.
Wajackoyah.
Wajackoyah mlicheki aliperformaje? Ian?
Alikuwa number 3 ama alishindwa na Bishop kweli?
Azi, lakini still alichoma. Sasa nataka kuona, acha tuanze na Ian tusikie views.
Aliperform very badly.
Yeah.
Very badly. Juu mi nilikuwa nimempatia like kitu unajua at first akibonga hizi story za kushangiti miti
Yeah. Yeah, yeah.
Alikuwa na movement strong.
Yeah, umecheki vile raya
So mi sikuwa na
Shangiti.
ishachukua sheng ya wenyewe.
Oh, tuendelee nayo.
You get, I'm keeping up.
Yeah.
I'm keeping up.
With the Kardashians.
Mi nilikuwa nimempatia 1 million votes.
Yeah.
But kuna clip ilitokea towards the campaigns ikikam ku stop. Sijui kama ilikuwa tu kwa club akaendorse Azimio.
Yeah. But yeah.
So,
Me from day one nilikuwa kwanza saa kwa the IkoNini Podcast nilikuwa nimeambia wasee mara mob kabisa, huyu msee ni the new Peter Kenneth. Ilikuwa sasa alikuwa na mhype tu. Kenya inakuwaga simple. Kuna kuwaga na two, si ndio?
Online manzi alikuwa na hype.
Kuna kuwaga tu ni inakuwaga a two horse race. Hiyo zingine zote zinakuwaga ni punda, na kama si punda kafisi fulani like nani, like Bishop Mwaure.
Kafisi fulani.
Mwaure ilikuwa tu ni
Unataka kusema Mwaure kafisi fulani.
Iko tu kafisi.
Mwaure alichoma jo. Inakuonyesha vile wase hujifanyisha ati sijui Mungu mbele ni story jo.
Eh.
Kwa ingekuwa Mungu mbele kila mtu angeendea mchungaji. Alafu pia imenikumbusha hiyo skit nilikuwa nasema ya kina nani, ya kina Terence. Kitu ilinichekesha, walikuwa nasikia Timamito anasema ati vile nini, ati kitu ime affect mchungaji mpaka haezi tingisha mti. Alafu unasikia ati ime nini, ati ime affect reverend mpaka libido ikaenda chini.
Eh, you guy. Eh? Eh. Eh.
Alafu akasema hata hawezi tikisha mti. Alafu nasikia hapo kamchungaji kakwa hiyo ni chama ingine. Hiyo ilikuwa kali sana je.
Lakini Reverend alichoma. Unajua ma crusade wanajaza. Reverend anakuwaga always anakaa threat lakini si threat. So unajua kuna raia mwingine bado ashaisimama president.
Mgani?
Eh? Si Mwiru you guy.
Mgani tena?
Yeah.
Ukumbukagi?
Oh.
Yeye pia si alichomaga tu the same way. Huyu si wa first.
Jamaa Nuru ni Nuru Gizani.
Oh.
Ule jo alichoma jo, I think alikuwa na kura kidogo kuliko huyu.
Yeah. Oh, sikuwa najua Gamuiru alisimama gani. Nakumbuka hiyo time yake.
Alisimamaga president.
Yeah, Kanyari ndiye hajasimama bado.
Kanyari sasa I think anajipanga.
Yeah.
I think anajipanga lakini atakama. Hakukosagi bishop ana come through.
Yeah.
Lakini raya za kuenda church jo waga ni Sunday tu. Ikikuja kwa uchaguzi, tribe ndio inaongoza
Yeah.
Wanaleta ubaguzi.
hiyo area.
Yeah. Hapo ndio tunakumbuka tribe jo.
Eh.
So nani, Ng'ang'a lakini hiyo ni bamba sana. Because kitu hiyo ni furahisha nayo ni the fact that you speak what's on his mind. Haikuwagi ati story ama story ama nini, unajua.
Yeah.
So alikuwa anaambia tu Reverend Joe, although Ng'ang'a mwenyewe anaweza taka asimame, kwa sababu pia anaweza uma nje. Unajua it's so easy kwa sababu vile upenda kuenjoy wase. Unajua Ng'ang'a anakuwaga like, ushai notice nika kife fulani. Ng'ang'a yeye upenda sana kuenjoy wase.
Ni troller.
Akipata yeah, ni troller, yeah.
Naonaga akipata opportunity akosagi kushine na wewe.
Yeah. Yeah. Lakini hiyo ni legend, lakini naweza nibamba sana. Mwisho na nikiambia wase like wewe ndio naweza kuwa like my favorite pastor. Kama ingekuwa ati mimi ni mtu wa pastor. Lakini wacha kutoka hapo, wacha tuende kwa Githeri Man jo. Sijui kama mlichekia article ilikuwa inasema ati Githeri Man alikuwa amejipanga hiyo siku ya elections, alikuwa amejipanga na uji na ugali. Yeah, unasikia hiyo jo?
Oh, hiyo siku cheki jo.
Uji na ugali.
Alikuwa amejipanga na uji na ugali.
Yeah. Alafu vile alishia kwa line, usikia hakuna mtu alishughulika naye.
Wacha jo.
Yeah, how sad is that?
Juu watu walikuwa wanatafuta githeri man.
Ai, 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 ai.
Yeah.
I think
Unajua kumbe kulikuwa na pictures zilikuwaga lakini hazikuenda viral ama.
Ile moja yake ni ile moja ya Wagamenwa.
Ile
Yeah, Wagamenwa hiyo, lakini hakukuwa na yote. But mnachekeaje story jo?
Hiyo story manzee jo. Bahati ikuji na kwa gani lightning haikujagi mara mbili. Juu unajua tumetoka kwa corona jo.
Yeah. Yeah.
Food sahii si ati ni kitu ya kupata nayo raya kwa line.
Yeah.
Unajua raya, unajua tumeenda uchaguzi jo, kama watu hawezi afford jo meals.
Yeah.
So ukikaa na chakula haukai maskini, unakaa tajiri.
Yeah.
Unakaa uko na do. Huyu jamaa mesa aje kufikisha ugali hapa. Si yetu yesi toka hata kwa mesa bwana, ikiwekelewa bwana imeenda. Usikuje kuonesha Mungu tumbo hapa kwa so unajua hiyo time nyingine ilikuwa inakaa ni kama unasafa.
Yeah.
Si unajua?
Yeah. Umetokea na githeri.
Saa hii unga hata inasemekana imeshafika I think to 8 huko.
Yeah.
Inazidi kupanda.
Lakini kile wananibamba nayo ni hamjaona ile kitu alitokea nayo. Umesikia hii? Alitokea na uji na ugali. Unajua? Hii time ndio najua huu ni msee wa kuwaka na yuko confused. Kwa zina kai na bado hajanyita rado. Unajua kwa nini tunateta?
Hiyo inajalisha rada.
Uji na ugali. Inakumekia sense? Ian.
Uji ni like iko kwa product ya nini?
Ya ugali.
So wewe unaweza uoshe mtu breakfast akihave uji na ugali.
Ah, hiyo ilikuwa ni stunt. I think ilikuwa ni stunt hiyo.
But I think aliona nini ili hit sana last time.
Yeah. Githeri.
Ili ugali man after that.
Yeah. Alafu unaweza try kuimagine discussion yake na wife, because wife ndio inabidingi apike, si ndio?
Wife ndiye anapika, alafu unajua wife bado ndio ana try kikuku.
Yeah.
Akiona unataka kuchoma picha.
Yeah.
Unajua before hii uji na ugali, ile ilikuwa imechoma picha mbaya.
Yeah. Yeah.
Si alikuwa anapigwa picha akiwa ako maji amelala kwa barabara.
Yeah, yeah.
Zinasema huyu ndiye alipatiwa sijui award na president sijui nini. Hata kulikuwa na story raia zimejaribu kumsanyia hiyo kitu lakini I think zikachorea.
Yeah. Yeah.
I think ameficha.
Gani? The presidential award. Hey, alikuwa recognized.
Ako nayo jo kiraya.
Yeah.
Na ako Kayole. So raya lazima zishakuja. Wewe lete hiyo HSC. Wacha ujinga.
Lakini sio unaweza iuza wapi? Unajua Kenya kuna vitu mob zile hazikuwagi worth outside Kenya. Ushai notice? Like kitu inaweza kuwa worth so much in another country. Like upatiwe award na Obama US ni kitu naweza kam niibe kwako na niuze. Sasa HSC wewe unaweza uziwa na ununue.
Raya inaweza uzwa.
Yeah. Sasa collector atakuwa happy. Iko Mathare ama collector iko.
Hizi raya ya politician tu.
Yeah.
Zinaweza buy. Mi mnichague sababu niko na HSC.
Sasa hii imeandikwa githeri man.
Imeandikwa Githeri man. Huyu Githeri man ni mtu wangu. Tuliongea naye akanipatia sababu unajua yeye haji. Raya you guy, hiyo ni kitu ya maana. Jo, raya za kawaida HSC jo, you guy ni kitu ya maana.
Hakuna kitu kaa hiyo jo.
Uamini wewe ni kitu ya maana you guy.
Yazi.
Jo, you guy jo, mimi naona hiyo.
Gani, ni kitu ya maana inakupeleka kwa gazeti, but ya maana enough kufanya ati msea kama iibe, hapo ndio naona ikiwa shida.
Lakini naona round hii angetaka fiti instead of kuwa hiyo stunt ya line, angejaribu stunt kama Quran, you know?
Yeah. Yeah, yeah.
Hata kama ni MCA.
Yeah.
Because huwezi kuwa ulikuwa voter ukakuwa popular tena round hii ni ukuwe voter.
Oh. Yeah.
Chama cha
Lazima angeweka chama cha Githeri. Chama cha Githeri naye hiyo picha umesema.
Yenyewe. Yeah.
Sasa akikaa hilo nyingine na kama MP.
Yeah.
Mnanikumbuka? Sasa sitaki unipatie trading, nataka unipatie kiti. Nakuja kama amepita. I think
ama ngeingia tu na entourage. Juu hizo vitu zake actually zinge make sense. Maybe aliingia tu vi silent hivyo akaenda akapanga line kungoja akuwe spotted.
Yeah. Oh, hiyo ndo jina make sense.
Yeah.
Yeah, Rapcha, imagine.
Yeah.
Yeah, na familia na tum junior na wote watoke na githeri. Yeah, unacheki?
Na akatae kupanga line.
Yeah, wote wakatae.
Akatae kabisa kupanga line. Sema kwani mnijui?
Yeah.
Mnataka kusema mnijui? Wapi ya ABC?
Yeah, hiyo inaweza kuwa kali.
Inaweza kuwa kali kama angekuja na wife na watu hii, wapange hapo hivyo kiraya mbele wapige.
Yeah, inaweza. Yeah.
I think hiyo ingekuwa na hype kidogo.
Yeah.
Yeah. Lakini the best thing about his story yote ni bado still hiyo combination alichagua. The fact alichagua uji na ugali. Alafu ikamwendea vibaya. Alafu sisahau ye ni kamlevi fulani. So sinajua what happened afterwards. Uji na ugali sinaipeleka tu kwa hao ina ferment tu. Ikishamaliza kuferment unaikunywa. At least haku waste product na kalikuwa amethink hiki work. Sawa, isipo work ni inakuwa busa ama?
Inakuwa busa.
Yeah, busa.
Busa ndio inatengenezwa na hiyo fermentation hiyo.
Uji na ugali. Yeah, jo. So maybe hiyo ndio kitu ile happen. Lakini yeye mwenyewe pia alikuwa anafikiria ati lightning ita strike twice. Kwani we?
Haiwezi. Alafu unajua hapo ni Kayole.
Yeah, yeah, yeah.
Lazima kuna raya ziliona vile alipata hype na hiyo, so hawawezi mpatia hype tena.
Yeah. Yeah.
Wanaweza mwambia, kama unataka trending wewe toa za macho jo.
Yeah.
Usitukujie na ugali jo round 2. Hiyo siku nyingine si ulipewa mita. Si unajua tu raya za Nairobi zinakuwa tu ni raya za kawaida.
Za mtaa.
Yeah.
Na kwa msishare hiyo picha wewe.
Asi trend.
Asi trend juu unajua hiyo ni area yenye.
Yeah.
Trending ni kitu ya maana sana. Ni nai.
Yeah. Alafu pia nafikiria vile kwa tumemention hapo mbeleni, media pia ilikuwa inaogopa. The fact that last time media iliitwa Githeri media, hakuna mtu alikuwa anataka. Sababu unajua ukitokea uitwe uji media ama ugali media, itakuwa tena tricky tena.
Itakuwa mbaya, itakuwa. Oh, media ilikuwa inamuogopa sana round hii.
Yeah. Yeah.
Juu last time alipata interview kila mahali.
Yeah. Yenyewe, si ndio?
Kila mahali. Hakuna mahali ya kupata interview.
Yeah. Yenyewe Kenya lakini si uchoma tu. Wasipatiwa kwa interview zingine Kama nakumbuka hii time ya ule mse wa nitakufinya. Kuna time hii majuzi ametrend, ilikuwa like last year.
Yeah,
Alikuwa
Mm.
nitakufinya.
interview kila pahali. Wacheki like ni kama media waga imekosa kitu ya kudu. Like kama journalist. Nika
Sasa unajua round hii mamedia, tuseme tu mamedia outlets mob zinatafuta kitu yenye na trend na wase online, you know?
yeah.
Hata ikiwa ni kitu ya ufala, ikiwa ni kitu kali, kitu ya ufala ni kiraya sababu.
Yeah, wase wanatafuta nini jo. Alafu mse mlifanyia vibaya jo ni Igathe jo. Mliduia Igathe nini jo? So cause Igathe ame lose. One of the good things ni tayari asha concede mpaka wakaenda akapatana na Sakaja akakunywa chai. But sasa vile ameanza kushare hizi ma memes ya vitu alifanya. Cause Igathe alikapitia jo.
Alikapitia na inafaa hivyo.
Yeah. Fanya jo akaosha choo, akapanda punda.
Inafaa hivyo. Aya, kama aendelee kuosha.
Unajua vile ni ngumu kwa mse utumia Bentley, kwa sababu Igathe ni mse wa Range Rover na Bentley.
Mm. Mm.
Jo umemweka jo nyuma ya punda tu. Alafu ampati kura. Mko na roho chafu nyie watu jo.
Unajua inakaa, unajua ukiamua kuosha vyombo itabidi utuoshe sisi wote.
Yeah. Yeah.
Hakuna vile utakaa muoshe hii and then utuambie tukuchague. Si tuambie hii anakuchague.
Yeah.
Sababu utakwambia wewe unafikiria sasa sisi hatuna mambochi.
Yeah. Yeah.
Mnaosha aje vyombo selectively? Kwanza aliosha Westlands, unajua raia za kawaida. Akuje Kibera aoshe za huku.
Yeah.
Unapatiwa ile kwa imekaranga fish you guy. Unaambiwa osha mpaka itoe harufu. Unajua mputa vile na watu wengine ya keraya.
Yeah. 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 Alafu yeah.
Kama unaamua kuosha vyombo, oshea raya zote. Kama ni kufua, fulia raya zote.
Na choo la choo liosha ya wapi?
Alafu kama ni choo, I think iko Marikiti iko tao.
Eh, eh.
Hizo public bado jo. Alafu try kumagine ule ni msana do. So hata choo yake yeye mwenyewe hajaiosha. So saizi mmemfanya akaosha choo si hizo Marikiti. Unajua hizo vile uaga.
Yeah, na zimezea zinakuga.
Hizo ni zile raia uingiaga pale. Unajua vile raia za kawaida jo.
Raha za kawaida.
Ingia pale hata bila nini inaitwa? Bila TP.
Bila tishu
Yeah, jo inajipanguza rasa na mkono.
na vidole, alafu
Jo unajua hizo jo.
Yani
anapanguza na ukuta.
Yeah, napanguza na ukuta.
ama anaandika hapo hivyo ama star. Unajua hizo zinakuga za keraya yani. Hizo choo zinakuga za keraya.
Alafu unajua Igathe, mse wa kawaida akikamkosha hiyo choo, atashughulika na huku chini, atashughulika na wall. Lakini Igathe juu anatafuta kura, lazima aoshe mpaka hiyo ya master.
Hiyo.
Aitoe juu kwa wall.
Kabisa hizo.
Lakini hizo choo za Igathe niliona tu zilikuwa clean yani.
Yeah.
Sikuona, unajua kuna choo unaingianga kwa like niendelee na hii mission ama kwanza.
Yeah.
Eh?
Hizo za choo anafeel hivyo. Hawezi kuwa babi hivyo na uoshe.
Eh. Eh.
Most probably ilioshwa na mse mwingine, alafu yeye akaenda pale picha ka PR.
Mm. Mm.
Yeah. Because mi napiga hesabu hizo choo. First of all zinakuga zime block.
Yeah.
Zinakuga zime block. Because raya za kawaida tao waga zina zingine zinajipanguza na socks, handkerchief. And then unapata raya imeandika Uhuru must go. Yani raya
Pia nasikia kuna wenye waingia na mask wanatoka bila mask.
Nasikia hizo. Zi, we, Ian, wacha tu apologize. Hivi unajua ndio wase we na kiambo ati vile alafu ndio nimeng'ara blue.
Ati amesema, eh.
Sa unajua ukienjoy ati Uhuru must go. Inaonyesha ni msee wa UDL kwa na shod. Acha zako. Lakini jo wase waone jo ni blue na yellow jo, so msiseme jo mimi ni Azimio jo.
Raya Mungu tu.
Jo. Kuna mpaka red. Kulikuwa na party ya red kweli zi haikuwa. Oh, Jubilee.
Jubilee.
Oh shit jo.
Jubilee.
Yeah, jo nimecho, but ati Uhuru must go.
Lakini sasa unajua hiyo umepigilia na kaya ya Mudavadi. Sina inakuga, hii inakuga green na yellow.
Yeah, well, yeah. Lakini ni mama ati Uhuru must go.
Lakini ningependa nani Igathe aanze process from scratch, si kuosha tu, like ashaitumia, anajua how hard it is kutumia choo ya kanjo.
Yeah. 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 Oh, kutumia. Ushaitumia choo ya kanjo?
Eh?
Shatumia choo ya kanjo.
Kuna kuanga na line mbili you guy.
Yeah. Line mbili.
Line moja ni ya kupanga kulipa, line ya pili ni ya kuchota maji na jug.
Yeah. Yeah.
No, hiyo ni line ya pili ni kungoja raia iko huko ndani.
Yeah.
Na raya huko ndani unajua sasa kitu moja mbaya na hiyo choo ni hiyo kungoja raya.
Yeah. Yeah.
Juu unajua hapo kila mtu ako ina hari.
Yeah.
Na unapata si mahali pasta, ndio maana hizo raya zinachafuaga hivyo.
Eh,
Sikia hiyo. Acha ni kuinterrupt kidogo. Kila mtu iko ina hari na hakuna mtu wa hari.
hakuna mtu wa haki.
So endelea.
Eh.
Kila mtu iko ina hurry.
Kila mtu anakuga ako teke, ndio maana inakuwaga chafu hivyo.
Yeah.
Ukijaribu ku waste time unapata raya zo unok mbaya.
Yeah.
Raya zo unok. Hey, wewe namna gani proper? Unasoma kaseti ni
So natry kuimagine kama ni Igathe alikuwa ananokiwa na kuko ndani.
Yeah.
Inafaa pitie hiyo process ya line, because
Mm.
Admission umeingia.
hiyo process ya line venye hii anamesema.
Yeah. Yeah.
Juu unajua ukiwait na umekazwa inakuwaga kuna skills zile lazima ukuwe nazo.
Yeah. Mm.
Unaona?
Yeah.
Because unapataga kuna wanaume na kuna wanawake.
Yeah.
So huwezi ingia kwa wanawake na hakuna raya za kawaida.
Yeah.
Umekazwa kwa wanaume.
Na raya zinachoma.
Na raya zinachoma, alafu ile raya iko ndani bado pia inaongea mbaya.
Mm.
Si ati hii raya ziko nje ndio zinaongea mbaya.
Yeah.
Raya iko huko.
Yeah.
Mimi Igathe niko na campaign.
Nimelipa 10 proper na ngoja pesa iishe. Ndio hii raya ni nini?
Mimi Igathe niko na campaign.
Kama uko na haraka enda next.
Na hakuna next.
Na hakuna next. Uko tao hiyo hiyo.
Jo. Alafu najua hata huko naitumia most probably ni emergency. Unajua hivyo?
Ni emergency.
Hawezi enda pale. Unajua? Hawezi enda kutumia ashuk shonde kasi emergency. Alafu ushajua goba ya kukazwa na shonde waga nini? Ndikaa shonde waga inaona. Ukifika karibu na choo. So jele kitu hape.
Inakuwa sasa ni too much to hold.
Actually, ukifika hapo uko ultra power.
Jo. Waga inabidi.
Uko ultra power.
So the more yeah.
Umezima kila kitu. Hauongei. Haupumui.
Yenyewe.
Haupumui na hutaki kuguzwa.
Hii inakuwa nino, alafu unajua bado hii ni place moja yenye huwezi itisha refund. Si unajua? Unajua kusema tunaenda kwa ile raha iko pale, ati nirudishie 10 niende next. Ai, you guy.
Hapana. Hakuna evidence ati umetumia choo.
Ai, itabaki tutajuaje kama hujatumia? Tuoneshe mahali penye hujatumia, alafu unajua ni choo chafu.
Hawezi ingia huko ndani.
Huwezi, So,
Lakini hiyo mi kitu nikatiaga na choo ni hiyo jo. Ile like ukiwa kwanza mjunior uko unajuaga jo nikifika hapo karibu na choo lazima nitoe hii shot haraka. Cause nika rasa urelease tu. Shai notice? Like kana kuwaga tu like uko sawa, uko sawa. Alafu ile time imefika pale. So utapata hiyo vile uko unasema hakuna kuongea. Cause ukiongea kwa hiyo line, ukiongea kwa hiyo line una shonde.
Hata hakuna ku breathe out bana. Nile
So utapata hata raia haijakazwa. Haijakazwa imekaa ikapanga line. Alafu inajua umekazwa iko mbele yako, inabongesha huyu msee ndio aongee mbaya, ndio sasa shonde yako itoke. Cause unajua shonde yako pia iko na hopes.
Iko na hopes.
Imeshikilia pale juu ya si ndio jo?
Trying to get your shit together.
Inakoga hapo hivyo inakoga. Alafu ukikuja ujipate uko labda last. Sasa Igathe akitaka kutuonesha anaweza go through hiyo. Akam last kabisa juu raya ya mwisho manze ndo waginalia.
Lakini sasa tutafanya nini ndio tujue amekazwa na shonde?
Si itakuwa tu ni aeke kwa Facebook aseme natumia choo fulani. Tukutane hapo wana Nairobi.
Aende live. Aende live.
Aende live on Facebook.
Lakini anaweza shonde kwake, si unajua kile mnasahau ni anaweza shonde alafu akam apange line tu. Mile kitu naweza taka ni ye mwenyewe juu anataka kura akunywe ka laxative. Alafu sasa akuja apange line. So jua ka laxative ili ndio ufanye unasikia kuhara, ukuje upange hiyo line jo. Alafu sasa ujue kile raia upitia jo.
Sababu huwezi kama kuosha choo na hujaipanga line ya choo.
Yeah.
Huko ndani hata hakuna mheshimiwa.
Hakuna mheshimiwa, unapata hiyo raha yenye imepatia na hiyo ashu,
Hakuna raia inakutambua hapo.
Yeah.
unajua labda umpatia na mbao.
Yeah.
Raha imetoka uraino, imekojolea mkono, inadungana hiyo kindena unapewa, unaambia si huwezi nipatia ingine. Tuko hapa kazi ya kupeana ingine. Kama hutaki kaa, chukua tu ya kiraya. Yaani hapo hivyo zile vitu zinakuwa hapo kiraya, inafaa zipitie zote.
Lakini alafu ile sika kura ati vile unaweza sema oh niko na mimba wacha niende ni vote kwanza. Unajua hata kama umekazwa kabisa hakuna mtu anashughuli.
Kila mtu ako na tumimba hapo.
Hakuna mtu ako na
Everyone is expecting. Everyone is expectant.
na huwezi pita line you guy because ukita
Hawezi.
Kila mtu amedilate kidogo.
Hiyo tu ndio kitu. Sikia kila mtu amedilate.
Karasa kameanza kufunguka jo.
Anafunguka kidogo.
Kidogo kidogo. Lakini mi kitu fani ni sijaitumia hizo za tao, sijaizitumia.
So Hujaitumia? Ah,
Yeah, sijaitumia sana.
Uchai.
usitamani jo raya.
Yeah.
Ile kitu inakuwaga tu poa ni uraini ya kunyora. Because ile ni kiraya. Unaona ile ball?
Yeah.
Especially hapo mwali raya za Gor waga zinakuja Tomboya hapo. Si kuna gora moja hapo.
Yeah. Oh.
Inakuga na bola, inaga ile mtaro.
Yeah.
Ah, raya waga inakuja tu kwa ball raya kaa tatu jo. Mnaangalia tu kando raya zikinini hapo kiraya.
Oh, mnatingisha mtu tu mkiwa mna inaitwa mna shangit.
Jo. Ah, mnashangiti hapo mbaya.
Yeah.
Mnashangiti hapo raya, hakuna kuangalia mtu mwingine, si unaangalia nini? Unaangalia nini?
Ni LGBTQ. Yeah, yenye.
Tusiangaliane kwa choo. Juu unapata gasema juu unafaa kutumia ukiwa alone. Na unajua pia kunyora pia inakuga na aibu because kufungia kunyora pia ni tricks. Sasa raya inakujaga tu unasongea raya, unaendelea. Lakini sasa hii ingine hakunaga kusongeana, lazima raya ikue alone. Sasa hiyo ni kuga tricks.
Yenye alafu pia kikamtu sisi kunyora, shida ni wezi ongea mbaya pia. Kwa sababu unaweza kosewa heshima. Tuseme ati mmekazwa na mnyoro, mmeingia hapo nyi wote watatu. Alafu umekuwa ukiongea mbaya, alafu kwa yako ndio ndogo kwa hiyo list je. Unaweza kosewa heshima. Wewe hata si mwanaume unafaa kuomenya kwa hii sekta ya madem, unaweza
Yeah.
Unasikia ingia pande hiyo ingine umekosea njia ama nini?
Jo ina, alafu hiyo jo ina kudent yani confidence yani.
Ungechukua tissue.
Lakini jo still nitasema mlikosea huyu msee heshima jo. Lakini mna feel alikuwa anafaa kudo nini after ile debate? Because debate ali lose. Kila mtu alikuwa anajua ame lose debate. Alikuwa anafaa kufanya nini after hiyo debate?
Mi naona tu unajua ikikuja tu kwa raya za Nairobi, mi naona bribing wagena watu na hii raya za kawaida, because na hii watu wengi decent wanakapitia, and then watu wengi decent waga wana avoid hiyo voting process, especially kama ulichukulia area, si unajua hizi ma area zenye kuna raya mob za kubaiwa.
Yeah. Yeah. Wanakapitia. Yeah. Yeah.
So yeye angeenda tu hiyo style tu ya kina Sonko tu hooligan. Unajua na hii ni ama hooligan mwenje nani ka wewe unaona hizo raya zote zimepita na hii
Yeah. Yeah.
Kamada.
kamanda ni raya tu zile zinakujaga na raya zao.
Yeah.
Unajua raya za nai kwanza hakunaga kuficha.
Yeah.
Zinakujaga na raya zao na malori. Ah, chukani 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 chukani. Pangeni hapo, alafu ziko na raya zenye zinazijua.
Enyewe. Ilikuwa kama Adani alikuwa gamsa wa kuleta wasee kutoka sijui Kiambu, eh?
Ah, of course you guy.
In his heydays. Alikuwa na kambi tu amejaza lori na anaishinda jo.
From Murang'a, yeah.
Yeah, jo. Alafu nakumbuka hata vile alishindwa na Jaguar nilimwonea huruma jo. Kwa yeye na starehe ilikuwa kitu moja. Ilikuwa anajua tu hii ni ya Kamada.
Ah, ilikuwa gani yake hiyo.
Yeah.
So hata bila kuleta wanakujaga tu siku hizi na raya za kawaida za kutoka kwa maslums.
Yeah. Yeah, yeah.
Unazipangisha tu lines. Mi naona tu na hii there's no other way because watu wengi sana walikuwa wanasema hii election ilikuwa hii ndio ilikuwa imesota zaidi ya zote.
Yeah, yeah. Yeah, oh, watu wako wanatolewa.
Kwa street jo.
Oh.
Because unajua raya zilikuwa zimezoea. Hata mimi nilikuwa natembeaga napata do.
Yeah.
Napata tuko hapa, tuko na hii jeshi, unapata karwabe.
Yeah.
Lakini around hii imekuwa tu ni kuuza hope.
Na ideology.
Na ideology.
Na nyie hamtaki hiyo.
Na raya za Nairobi zinasema hapana bana, sisi hatutaki barabara. Unajua raya za Nairobi
Yeah.
ukiziambia story ya light zinasema hapa si kwetu.
Yeah.
Sasa ni
Alafu kitu moja umesahau pia, tukibonga juu ya hii story ya choo, tumesahau kitu moja ya kutumia hizi choo. Lazima pia ukuwe fit. Si ndio? Kwa hizi choo za nini? Ni za kukalia kweli?
Si za kukalia hapana.
Si ni kusquat?
Hizi ni squatting.
Alafu apart from kusquat, mlango haifungikagi.
Yeah.
Fungi.
So una squat na mkono iko hivi. Unajua hiyo?
Mkono ya left imeshikilia mlango.
Yeah, na ume squat jo.
Yeah.
Sasa nataka jo Igathe akashikilia hivyo jo. By the time anatoka hapo yuko uko fit mbaya.
Haezi toboa. Na ndio maana raia waga zinakuharakisha.
Lazima uko
Because unajua hiyo ango ni ango yenye intestines
Yeah. Yeah.
zimekuja straight you guy.
Na ni rahisi sana ujiendee hapo.
Ni rahisi sana ujiende. Unajua ya raia kai Igathe.
Yeah.
Nasema raia mob tu.
Yeah, yeah.
Hazijazoea ku contract muscles za tumbo at that rate you guy.
Yeah.
Juu kama umezoea choo ya kukaa, umezoea muscles zinajicontract kiraya.
Yeah.
Lakini hizi raya ziko pale kwa hiyo choo zimezoea ukikaa uko ready.
Yeah.
Hakunaga kuget ready ndani ya choo.
Ukivua ni katoke.
Ukivua uko ready.
Yeah.
Uko ready kabisa kila kitu.
Yeah.
So zinangojea tu kusikia Either ni gazeti, juu unajua raya zinakujaga bado na gazeti yao. Unajua kiraya, because unajua tissue mtu katiwa two steps. Hii moja zohesabiwa. Zohesabiwa jo.
Nasema umekazwa na mharo jo.
Kamoja sisi zinakuwaga ziko na kaline. Kaline hii moja na hii moja. Tuko tu ile kiraya.
Upanguza nayo rasa.
Si ndio jo you guys? Ujende hii zinakuwa zimegawanywa hivyo kiraya.
Enda. Hata si gadha tunafaa kupeleka sasa.
Ndio isiishe.
Lakini
So raya zinakuwa zimekuja zimejiami na magazeti na vitu kaa hizo. So after kitu kama 1 minute 2 minute unasikia gazeti, unajua huyu ni mtu hapa bana. Huyu ni mtu anaelewa hicho. Si watu wa kuja starehe. Watu wamekuja kuangalia Facebook kwa choo.
Aja kitu inanibamba na ila vile nasema ati sleeves mbili. Unajua sleeves mbili hakuna vile zinaweza panguza rasa yako.
Eh. Eh.
Inakuwaga hivyo, hiyo ndo standard.
Kuzoja rasa vile mtu hata ukiingia kwa choo mtu ajuagi utatumia tishu inatoshanaje.
Mm.
Unajua kuzoaga unapanguza, unacheki. Unakunja, unapanguza, unacheki mpaka ile time itaisha, si ndio? Kama una need kuongeza, una need kuongeza hivyo hivyo hivyo.
Mm.
So niambia juu sleeves mbili, unakapanguza, unacheki, unakatupa, unaenda tu na mkono tu, alafu Uhuru must go.
Unakatupa.
Unajua sasa?
Huruma.
Kwa saizi najua tissue ni expensive.
Ni
Ni explain mbaya.
Yeah.
expert bana.
And then si unajua tu hizo nini zikiwa mbili kiraya, hiyo ndio inaletaga hiyo condition umesema.
Yeah.
Jamaa ana get political.
Yeah, yeah.
Sababu unajua imeisha na bado hajajipanguza kiraya.
Yeah.
So in fact waga zinakuwa sababu ya socks.
Yeah.
Juu socks ndio the number one weapon in those circumstances.
Yeah.
The last resort.
Ukisimama tu hapo nje na kamera. By the way, ni kitu naweza ambia raya za YouTube creators.
Socks.
Cheki tu raya zinatoka hapo na socks. Utapata raya moja, raya mingi zinatoka na socks moja moja.
Imesacrifice moja.
Amesacrifice moja kiraya. Mpaka raya mingi zile zinakujaga kwa hizo choo zinajuaga kitu ina block hii ni socks.
Eh.
Because unajua socks ndio block hizo choo.
Kwa socks kabla ibiodegrade itachukua time.
Ina nini.
Yeah.
So inaletaga hizo nini, hiyo nini kupatiwa hizo sleeves mbili.
Lakini ile
Inafanyaga raya zinakuwa political mbaya. Juu unajua ukijipanguza and then upate imekuendea kwa mkono, unaamua tu kuandika hapo tuko UDA kwa choo.
Yeah.
Additional remark.
Additional information kwa wale watu watakama.
Alafu najua shida ni hii raia ichore hivo, alafu ukuwe the first person kukam.
Eh.
Ile time bado iko wet. Aje iko wet, ile smell iko potent yani. Unajua ni kama perfume, vile ukichapa perfume ikiwa bado fresh.
Steamy.
Yeah.
Bado inaitangwa nini ile kitu jo? Kuna kitu inaitangwa ile si the aroma. Kuna kitu la the sillage.
Pungent. Eh?
Sillage ni ile smell ubaki kama umetumia perfume imeenda.
Eh.
So ila yeye yenyewe imetoka kupanguza mikono
Oh. Acha siaja.
inaacha ka sillage
Siaja ingine.
Manzee jo.
ikijipe ya shughuli.
Hiyo ni unfair sana kwa raya zile zinatumia hiyo. So kama Igathe anataka I go through hizo process zote.
Mm.
Na pia tumia sock. Atumia sock.
Mm.
Socks ama handkerchief ama kofia. Unajua kuna raya zote hutoa mpaka kofia hiyo kiraya.
Mm.
Anapanguza rasa na kofia.
Na aende hapo one third.
Guy.
Sa kofia itaingiaje kwa ile shimo?
Eh? Ah, yeye hajaligi na shimo.
Itaingiaje kwa shimo? Yeah.
Hawajaligi na shimo.
As long as yeye amemaliza.
Hawajaligi na shimo. Hata kuna kuga na scandal hizo raia kusimamisha. Oh, nilipa kwa siri nimeingia na kofia ni nini? Juu unajua ameingia na kofia then unaona raia iko na kiara inatoka. Nimeingia na kofia ni nini mnataka kuniibia? Ninaenda kunoka mlango.
Juu.
Wewe bua abie ni nini nimeona ukiingia? Gogo nimeona kofia. Ni yeye, msimlipishe tena.
Juli, uliingia na kofia alafu unatoka ukikaa different.
Unatoka kukaa different, so apitie hizo stages zote.
Yeah. Yeah.
Every stage ya kuingia choo ya kanjo.
Mm. Actually, more on that pia.
Yeah, yeah.
I think is it alikuwa anatosheka sana kucheki views kwa news, anafikiria hao ni mavoters.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Na I think Sakaja alikuwa anatafuta voters, yani anajua huyu msee anaenda hii polling station, hii lot ingine inaenda hii constituency hii.
Yeah, yeah.
Almost hata ungemuuliza akupatie majina za wasee wenye wako assured, huyu msee ananiletea watu mbao, huyu mwingine ananiletea watu mbao.
Yeah, yeah. Yeah.
Nani na nani na nani. Na wanaandika majina.
Inafaa kwa hiyo inaitwa adopt a voter. Mimi nilikuwa nasema inafaa kwa adopt a voter.
Adopt a voter.
Ile like una go all out. Alafu ule ni msee alikuwa na do number 1, number 2 alikuwa back to the deep state. Because ni kama billionaire wa Nairobi walikuwa
Yeah.
Wote.
wanataka ende ya Iran. Unajua hivyo?
Eh.
So si ati ni kitu amefurahi. Because hata tunajua ile deal inasonganaga, deal yake na Sonko ilikuwa hivyo. Like during the height of Jubilee na URP. Ilikuwa hivyo? Zilikuwa Jubilee na ilikuwa Jubilee na URP.
Ni URP. Ni URP.
Yeah, URP ya.
Si ndio? Alafu zikiwa pamoja moja
Macha ikaform
Ah, ni TNA na
ikaform.
TNA
URP.
Oh,
Yeah.
na URP ikazaa
Then wakashikana.
ikaform Jubilee.
Jubilee. Yeah.
So hiyo time ya TNA na URP, nasikiaga deal ilikuwa Sonko ashinde alafu Igathe ndiye run city. Kwa sababu unajua Sonko kiasi ni ka socialite fulani, unajua. Ni msema kutuvalia zile Louis Vuitton. Unacheki alikuwa amevaa Louis Vuitton. Unacheki.
Nilicheki.
So
Louis Vuitton.
so yeye juu ni socialite alikuwa anafaa kushinda vote alafu nani Iran, lakini sasa yeye akakataa kuiachilia. So after akakataa kuiachilia, sasa ndio deep state ikamseti mpaka akaenda hapa kilose hiyo seat. Unacheki. So with that in mind, unajua huyu msee alikuwa na cha, alafu hiyo time pia na feel hakuwa anafaa kuhepa. Kumbuka the first time alihepa.
Ile time ali
Deep state walikuwa wanafaa kumwambia tulia, ufala tunaenda kumwangusha na corruption. Lakini akakuwa shajitoa. Kwa sababu angekuwa ashaingia ndani alafu afanye ma changes kadhaa, na feel ni kama angestand a chance ya kushinda nani, si ndio? Ya kushinda, yeah.
And then unajua ile inaitwa Sakaja imekaa na Sonko for long.
Cause
Ikamaster vile hii raya huwaga na campaign. Juu kura za Nairobi ziko tu kwa slums. Raia sikuenjoy. Wewe ukiosha choo, ukiosha vyombo, osha za slums. Hizo ndio zita make sense. Hizo ndio raia mob vote hapa na hii.
Yeah, yenyewe. Because middle class ya Kenya waga inaijiona ni kama iko a certain level.
Yeah.
Ushai notice like inakuwaga ile like wanaona nika hizi vitu haziwa affect. Na sasa hiyo zina affect, unajua.
Indirectly.
Barabara, yeah.
Yeah.
Vitu mob tu.
Directly hata si indirectly.
Huh?
Wanakuwaga tu na za ovyo, na za ovyo.
Live and direct.
Alafu kitu kingine pia huyu msee alipitia ile tu niko na try kuambia. Wewe try kumagine jo ushaibebwa na kibentley alafu sasa umeingia kwa punda. Kwa mimi punda hata sijai. Wewe ushaipanda punda?
Azi.
Unapanda ile nini ya punda ati ile waga inatumia kupush.
Ile cut.
Yeah.
Nimepanda. Ocha.
Oh. Unacheki.
Oh, unasema punda punda ama hiyo cat?
Hiyo cut.
Ah, hiyo cat mimi nimepanda kiraya. Hiyo hata najua kuride.
Yeah.
Eh, hiyo najua kuride. Eh, juu unajua hiyo, si unajua punda hiyo ukichapa ma beating ikatae, si unajua vile unaduia, najua.
Za ovyo. Yeah.
Najua.
Unadu?
Eh?
Na try kuona kama tactics zako ni kama zangu.
Tactics ni tactics zenu. Hizo ndio nilifundishwa kiraya.
So ukichapa ikatae?
Unaweka hiyo stick kwa haga. Anza kutoka. Hii raia inajua.
Hiyo ni design ya,
Twende. Sasa ukipata na raia ziko hivi
hiyo ni design ya
Yeah.
zinapitanaga hivyo.
Githare.
Hiyo ni ya Githare, si ndio?
Hiyo ni ya Githare.
Ah, hiyo si ya Githare. Mimi nakwambia.
So nataka kuniambia ati pia punda zinaogopa LGBTQ nini?
Eh, mbaya jo you guys.
Ha, sikia hiyo.
Kumekuwa na hizo story.
Yeah.
Because raya zinafanyaga hivyo. Hata punda mob waga zimefichana mkia mbaya.
Yeah. Yeah.
Eh, juu najua hii raya itaniamulia na nitatoka teke mbaya.
Lakini hata hiyo kitu imenikumbusha kuna ile time stories za bestiality was na happen. I think kuna raya ya Kenya iliwairape punda, unajua hivyo?
Yeah.
Kuna raya ya Kenya ilirape punda jo. Kwanza I think Rapcha tulibonga nayo hiyo story. Ukumbuki tukibonga story kaa hiyo?
Sikumbuki, I think ilikuwa kitambo sana.
Ile mpaka sasa Rapcha akatoaga solution. Ati vile raya kaa hiyo ati treatment inafaa kupelekwa na nyoka. Inaekwa na nyoka ati kwa room. Alafu unajua nyoka specifically gani? Puff adder. Sunanyita that. Because ira ikiona nia mbaya itabidi aka kitu pia kapaf. So lazima kapaf kaamke kwanza. Ukikagiza zako za ovyo.
Ah, nimekumbuka sasa you guy.
Yeah, jo.
Bestiality hiyo time ilikuwa imeshika mbaya, lakini round hii naona ni kama raya zimewacha animals unajua?
Is it thrive?
Zi breathe kidogo, unaona kuku ziko na furaha kwa streets, tubata tuna walk around, oh, tuna model kidogo.
Yeah. Unasikia hiyo? Eh.
Kuna time yani hizo animals mpaka umbwa koko zilikuwa jo inakugurumia ikiwa kwa kona.
Zilikuwa under threat. Under threat.
Ilikuwa under threat you guy.
Mbwa koko inasema ni kubaya.
Na ilikuwa inakugurumia ikiwa everything hapa hivi Nairobi ilikuwa, hata si Nairobi.
Yeah.
Kuna time tu raya za kawaida. I think kuna time mademo walikuwa wameamua hawataki story za raya kabisa kabisa, so raya zikabaki zimeattack animals.
Yeah. Yeah. Nasikia hiyo za ovyo jati.
Ati
Kuku zina kuku
kuzaje?
Kuko zina
zimepitia. Inaitangwa what violence?
Ile 'cause hii ya chali to dem ni gender based violence, ndio?
Mm.
So yetu kwa animals ni just sexual violence, eh?
Hiyo ni sexual violence.
Yenyewe jo, lakini swaga za ovyo, 'cause na understand we kung'ang'ana na punda, 'cause ukimaliza na punda hata itakumbuka. Unajua itafikiri niko inaitangwa kutikinya ama kuitickle.
Mm. Atiku? Mm.
Unajua wewe uking'ang'ana na punda niko na itickle, unajua niko zile za, lakini kuku jo, kuku unajua ile sasa ile ni mbaya, 'cause ushaona nini ya kuku?
Mm. Juu zile vitu you handle. Like kuku.
Ushaonanga cock ya cock?
Eh.
Ushaona cock ya
Yeah.
Zi bana.
cock jo ni ndogo jo,
Eh.
Sijaicheki by the way.
ni kadogo jo.
Eh.
Yeah.
So umeingia pale na the real cock yani. Ah, jo tuache jo. Yeah.
Lakini sasa unajua raya za kawaida, mob zilikuwa, si unajua hizo raya pia zilikuwa zinajitetea.
Yeah.
Anasema sasa, ningeshika mtu mngeanza kusema kuna wanyama. Sasa nimeshika mnyama. Naanza kusema.
Sikia.
Sasa umbwa kila mtu anaipiga, mimi naihurumia. Ni kiraya jo you guy jo.
Unaonyesha mapenzi.
Unaifanyia mapenzi.
Naifanyia mapenzi, unapata utu tuumbwa koko kakiza hiyo area, raia inapita pita hapo hivyo.
Hii mnaidhulumu. Nyi mnaidhulumu tu.
Nataka tu nione watoto wa hii umbwa. Unajua nimekuwa nikitaka kununua umbwa kwa muda mrefu. Ikiona hakuna katoi kanakakaa hiyo nasema hii watoto wake hawana sura mzuri. Unajua kuna umbwa.
Sikia hii jo. Nikumbusha zile za vile nini uaga, zile za inaitangwa nini ile vile kuna mbuzi ishaizaga like kichwa ilikuwa inaenda kukaa ni kaa human. Nakumbuka kitu kama hiyo, ilikuwa tu just some ugly.
Yeah.
Watu walitoa za ovyo jo.
Mm.
Watu walitoa za ovyo sana. Lakini unajua kuviolate mbwa koko, I think it takes a special breed of man. 'Cause mbwa koko usisahau, apart from the fact that it is a fight back, pia kuna rabies. Unajua ile unaweza chizi. So unaweza chizi juu rape dogi.
Sasa unajua ikifika mahali pa ku have intercourse, wacha niweke hivyo because sasa hazichukuagi ni kaa kurefu.
Yeah.
Because unajua mbwa koko pia lazima uikatie.
Yeah.
Kila animal as long as ni female.
Yeah.
Hata kuku ikwake kiraya juu inaweza piga nduru.
Yeah.
Inaweza piga nduru ikuchomee.
Inaweza alert.
Sasa lazima ukalete tu kidogo kidogo.
Mm.
Unakadunga mfupa, unakaguza kisogo.
Yeah.
Sasa ile time uta stretch mpaka kwa mkia, unashika kamkia
Yeah.
So zenye zinanga manyoya kwa shingo ni kuguzaguzwa ama?
kiraya, una zote, si unajua dogi yote ukishika kisogo iko sawa.
Zi, Ian, wacha tusikie hii kukatia. Ati mpaka kuna vile ukifika kwa mkia.
Kuna process you guy.
Eh.
Kuna process. Si ati ni umbwa koko ni kitu, ni animal moja dangerous mbaya.
Eh.
Hiyo ni kitu haiwezi repiwa, ni lazima ikatiwe.
Eh.
Kama kuna kitu haiwezi repiwa ni umbwa koko.
Eh.
So unakashika kwa mkia, ikifika place kana kulamba mkono unajua romance ishaanza. Yaani hakana noma, kame give in.
Jesus.
Because kanaanza kulamba mkono.
Eh.
Unakalamba kiraya, unaona hakana noma. Unajua na raya za kawaida ineka umbwa koko inailamba hapa.
Eh.
Hiyo si games. Haya, hiyo si games.
Ni foreplay. Alafu kuinua mkia ndio ujue kama imekubali kuinuliwa.
Kuinua mkia sasa unajua ni ile kiraya ni kama ile vua vile unaambia kama vua. Alafu kana kaki wag tail inabaki sasa unatembea mpaka kwa your usual corner.
Eh. Mm. Mm.
Juu unajua mbwa koko zingine pia zikiona, si unajua sasa utakuwa huwezi pitia mahali zinakaaga because zitakuwa taka.
Mm. Eh.
Because unajua hizo mbwa koko ni machali.
Eh.
Zishakumark
Na haka ni kadem. So hazikuattack kama mwizi,
Eh.
kama threat.
zinakuattack kama
A jealous lover. Eh.
jilted.
Oh, ni jilted lovers.
Jilted lover, unatakiwa kama jilted lover so.
Eh, eh. Yeah, alafu sasa nini, back to punda. Unajua kuna bonga juu ya punda jo, tukienda p sector jo.
Yeah.
So tuko na bonga juu ya kuride punda. Ni
Kuiendesha tu.
Ni kuride, lakini si okay, si kuride.
kuride.
Unajua tumetoka from bestiality.
Yeah, bestiality. So tumaanishe kuride hiyo design. Tunasema kuidirect.
Kuride cat.
Na hii story yote jo imeanza jo Igathe pole jo. Tumeenda mpaka tukienda so kuna hiyo design ya punda.
Pole mzee.
So ila yuko unasema unadu nini na punda? Unaingiza
Punda wacha tu nieleze raya za kawaida. Juu mi unajua nikifunzwa sikuwa beshte na hii punda. Juu punda pia lazima ukuwe beshte nayo.
Yeah. Yeah, yeah.
Kiraya hizo raya za ukipata raya hata zimekuwa na relationship nayo, ilianza na ubeshte, unajua.
Yeah.
So nikaambua Hiyo miti kwanza lazima uichape. Kuna zile ukichapa inahepa.
Yeah, yeah.
Usipochapa unaanza sasa kudirect kwa haga.
Mm.
Unaona hiyo miti, lakini unakaa ukiwa mbali kidogo juu inatupaga teke mbaya.
Yeah. Yeah.
Hiyo kutupa teke sana ni kuaccelerate inaenda kabisa kabisa.
Yeah, yeah.
Hiyo ni sure bet.
Yeah, yeah.
Kama uko na punda jaribu tu hivyo, especially kama ni punda hujaijua.
Sa wewe ulifundishwa na nani?
Sira tu zangu makuzo za huko Mushadha.
Yeah. So ilikwambia nini kwani?
Ilikuwa iliniambia hutithie tena. Unajua tulikuwa tunabeba dhara.
Jesus.
Yeah.
Sasa nimeipatia beating mbaya. Juu mimi niliamua punda ni kuchapa jo.
Yeah.
Ai, kumbe hii punda jo isikia viboko.
Ni hutalia itina.
Hutithia.
Hutithia. Oh, hutithia itina. Guzisha rasa.
Hiyo ni overdrive.
Oh.
Yeah, juu ilikuwa hiyo miti lazima ioperate. Unajua ni sensitive place.
Eh.
Hii place ingine yote ishavunjwa ikakuwa ngumu.
Eh, eh. Yeah.
Hiyo ndio the only sensitive place sasa haijapata viboko.
Yeah. Alafu ka ishaipitia bestiality jo, unaweza jam na wewe.
Kaisha ipitia sababu unajua mnaweza maliza. You never know.
Eh.
But mimi niliambiwaga hivyo ndo kuride hiyo punda.
Yeah.
Kiraya.
Oh, okay, okay. Yeah, alafu.
Vile nimechekio yako raya. Yeah, I think sasa yako imekuwa too manual. Me, I think I had the automatic version.
Automatic ni gani?
Hii yangu ilikuwa inasikiza.
Yeah. Oh.
Ilikuwa imeunganishwa na speech.
Yeah.
Ukipanda hapo juu nasema ho, kasa.
Yeah.
Kasa ni kutoka sasa.
Yeah. Oh, na inatoka.
Inakasa mwendo.
Yeah. Oh. Na kustop.
Ho, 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 ho.
Yeah.
Sasa kustop.
Yeah.
Kuna emergency.
Yeah.
Emergency ni ho.
Yeah.
Lakini kuna emergency fulani itabidi pia ushuke.
Yeah. We mwenyewe
Juu ukiona tu mbele mzigo yenye imebeba haiwezi stop.
niko baya. Sasa hizo ni vitu zote mko mnataka Igathe ajue. Nyinyi yenyewe mko na
Igathe lazima ajue kuride punda na hizo njia zote mbili.
wow. Hapo Nairobi.
Hii moja ya kasa na hiyo ingine.
Yeah. Nairobi jo mnapitisha Igathe vitu za ajabu hivyo. Sasa angekuwa na Ranocha ungempitisha nini jo? Alafu pia still talking of the campaigns, of course Diamond alikama ka perform Kenya. Lakini before tubonge juu ya performance yake Kenya, mmechekia hiyo clip yake moja na nani? Na Akadem Zuchu.
Ah, nilicheki you guy.
Yeah.
Hey, manze jo.
Zuchu kana nia gani na umse?
Unajua mimi naona hiyo romance ni poa kwa raya kaa sisi.
Yeah.
Unajua tuna enjoy tu kwa TV juu. Hiyo romance ni fiti. Diamond anaikeep it alive na ni poa. Juu nilikuwa naona jana hiyo raya jo wanashikana shikana.
Yeah. Wacha kitu anamguzishia karasa. Yeah.
Jo. Na yeye pia anashika hiyo haga pia kiraya. Alafu unajua Diamond pia ni raya sio ya kawaida.
Yeah, yeah.
Ukileta haga ataishika.
Yeah.
Hiyo ikaagi ati kulenga. Unajua kuna wasanii wanaweza lenga. Ya, hiyo
It's a given.
Yeah, yeah.
ikai kulenga. Hata wife akiwa hapo inakaa tu kugrab.
Je, Diamond ni nini? Lakini kitu ni interesting ni dem mwenyewe ni employee wa Diamond. Unacheki? Alafu hizi stunt zote hao wanasema ni publicity tu. Ati haondoani. But sasa vile Diamond anapenda nyese, unataka kuniambia juu hataki ile nyese?
Diamond hapo mimi niko 100% sure. Unajua hiyo employer worker hawezi behave hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Inaweza enda pata kotini jo you guys. Hata ni mahali pengine, hata kazi yoyote, hata kama ni ya kuuza sukuma, ni blunder.
Eh. Eh.
Dem hawezi kupatia haga hivyo ati unajua we are just working, hakunaga hiyo kiraya.
Ya kushika employee. Eh, eh.
Hakunaga hiyo kiraya.
Eh.
Ukiwa mdosi jaribu kushika dem. So ile yao lazima kuna story Zuchu pale sukari.
Eh, lazima kuwe na shangiti.
Ya na shangiti.
Eh, jo, yeah.
Lakini hezi argue out aseme walikuwaga like, you know, pia ofisi kuna kuangana hizo vitu za team building.
Yeah. So team building ama ushaisikia hiyo ujinga siku hizi iko jo?
Gani?
That's my office husband. Ushaisikia?
Yeah,
Nimesikia.
Yeah, so Rapcha tuambie wewe ni ka office husband fulani?
You guy jo, unajua pia inalingana na stress.
Yeah. Yeah.
Ndio ukuwe office husband, lazima ukuwe una stress.
Yeah.
At least unajua hata hao office husband wanaoga kuna kamshahara heavy unapata.
Yeah, yeah, yeah.
Huwezi kuwa tu ati wewe ni wochi kwa kampuni alafu wewe ni office husband ya raha. Show us your office husband. Ukaoji kwa mnataka aje? Niko kazi bado. Nilikwambia tukiwa kazi usilete love hapa. So lazima uko na inaitwa job group.
Yeah. Yeah, yeah.
Fulani hai ndio ukuwe office husband.
Yeah, hawezi kuwa huko chini una struggle na bills.
Huwezi. Ukakuwa una struggle kiraya, uta struggle na wengine.
Yeah.
Alafu sasa back to Diamond, mlichukuaje hiyo performance yake ya nini? Vile mlisikia kwa sababu alijam that umse ana perform ni mse wa TZ ana perform kwa campaign za Kenya. Mlichukuaje?
Mi naona ilikuwa tu ni fiti. No, ilikuwa tu ni fiti. Unajua ikikuja kwa usanii, sioni kama tunafaa kuweka borders. Sababu kuna Wakenya pia wanaitwa kwao na wanapiga shughuli. Then again unajua wasanii wa Kenya wengi walikuwa wamekataa, wakasema mimi sitaki siasa, mimi sijui nini, tunataka hiyo, walikuwa wanasema tunataka amani, tutaki. So hata hiyo campaign team I think waliona tu kuna time Sauti Sol walizusha sijui ni ngoma yao gani, wakaenda sijui kotini.
Wakathreaten kusiu.
So I think pia hizo raia ziliona kama wasanii wa Kenya wanafanya hivi.
Okay, yeah, ina nini?
Diamond.
Ian ulichukuaje?
For Diamond side, niliona tu ilikuwa tu poa juu aliget hiyo do.
Yeah. Yeah.
The same way, unajua nani, Sauti Sol wakienda ku curtain raise campaign nini ya Suluhu, Wakenya watakuwa wamebambika juu imefika hiyo level.
Yeah.
But back to our side now, as a Kenyan,
Yes.
naweza sema nani waliblunder big time, anaitwaje, the Azimio campaign, cause actually hizi ni elections za Kenya.
Yeah. Nani? Yeah. Yes.
Artists wa Kenya ndio wana understand hizi vitu.
Lakini unajua Femi One na nani waliperform na Trio Mio.
Na Trio Mio.
Alafu the story ni Diamond. Unajua vile mimi husemaga ule buda atoagi do. So ile do kutoka kwa budget ya Azimio. Apparently ilikuwa ka tycoon fulani ka TZ ule anatafuta biz hapa Kenya. So alikuwa anajua huyu buda akiingia anaweza angukia katenda. So unajua ma tycoon. So alikuwa anajua vile Diamond ni popular, yeye alimlipia.
Nawajua Diamond.
Alimchotea like hiyo $100,000 na pia akampatia private jet akuje nayo. So ilikuwa ni hiyo. So kulikuwa na hiyo element ya ni biz tu ile alikuwa anatafuta biz.
So ni biashara.
Of course akabuda akamwangusha. At least ule mse wa Ruto, ule mse wa nini aliangukia. Na ule mse alipatia na kitruck fulani. Mlicheki kitruck fulani kirefu hivi.
Oh, niliona hiyo gari.
Kimepimpiwa nika kilimousine.
Oh, niliona.
Alafu wasana mbwa worth 100 million. Si waga na ujinga hiyo gari si worth 100 million.
Hiyo gari ilikuwa dongapi?
Si what?
Ni ka Toyota fulani ama?
Zilikuwa tu ni kameshikanishwa tu. Ilikuwa tu alafu unajua wasee walishare the raw footage jo. Ilikuwa imeshikanishwa tu kiraya, yani ile.
Ni welding.
I think hata ilienda ika break down at some point.
Ilikuwa inakaa tu welding. Ilikuwa inakaa ni kama pick up mbili zimeshikana.
Ilikuwa imefanyiwa kazi ingine, lakini unajua ili do its purpose. Plus nika ili deliver the presidency. So unajua hakuna shida hapo.
Yeah.
So story still tukistick na TZ, nini? Suluhu amesema makara wa TZ wa lose weight jo. Wako na mavitambi. Mnachekiaje story jo?
Ah, hiyo story mimi naona jo Kenya haiwezi. Kenya haiwezi hata kidogo.
Kwa nini?
Ah, sio ndio a sign of wealth. Inasemekana ukipatana na karawana kitambi, huyo anza kuongea because achukuagi ongo.
Yeah. Oh. Yes, yeah.
Hiyo ndio sign ya, hiyo ndio tunajuaga karao mwenye unaweza ongea na yeye.
Yeah.
Ukibambwa na karao angalia mwenye ako na kitambi, huyo ndio umuite kando.
Yeah.
Ofisa wewe ndio unaonekana kama unaelewa.
Like
Because inasemekanaga karao akiwa mslim achukuagi ongo, especially traffic.
yeah. Yeah.
Juu hizi raya zingine waga, you guy. Zimejaza maruabe kwa tumbo.
Na mafinje.
Na mafinje na masoo.
Yeah.
So I think hiyo yezi wa Kenya. Sidhani, mimi kivyangu sidhani.
Yeah, no, ulichekia Jesse.
Naweza tell like why wamegain weight huko TZ.
Yeah.
Au unafikiria there's that much crime to report huko ama ukimbiza waizi?
Yeah. Yeah, according to TZ ni peaceful. Hizo ni zetu za ovyo. TZ kana kwa kabaya pia jo.
TZ kwa hivyo zile ni acting tunaonaga zile samahani ni kuibie nini, hizo ni acting.
Ah, hizo ni acting ndio. TZ. Alafu TZ mtu mmoja watu wajuagi TZ na kwa corrupt mbaya. Like alafu TZ lazima kwa ndai lazima kuwe na ile fire extinguisher. Chikule Kenya inakuwa optional. Au istopisha kabisa. Hiyo wakitafuta hiyo sijui kama ni inaitwa kidude, sijui inaitwa nini. Wakitafuta hiyo whatever ya moto. Wagana stopisha, lazima kuwe na hiyo fire extinguisher. Wanaza alafu wanachukua bribe sana. Kwa sababu ukiingia huko na number plate ya Kenya, make sure uko na hizo do zao kwa wingi. Total si 10K, 10K ni kasongovu. Kwa na hizo mathao, kuna mathao zao kibao. Kwa lazima utashinda ukitoanishwa. Yeah. But still sasa tukitoka kwa makara wa TZ wacha tuka makara wa Kenya. Mlicheki yule karao alikuwa na celebrate vile Ruto alikuwa announced.
Mliona hiyo?
Au sikumcheki. Alikuwa karao wapi? Hapa na hii ama?
Sijui alikuwa wapi. Huyo alikuwa amejivua. Amebaki na kangodha. Hamkucheki?
Ah, zi.
Akisema akicelebrate vile Matiang'i ametoka.
Ah, zi, sikuone.
Yeye anakucheki?
Nilicheki.
Yeah. Kabudajo.
Eh.
Alafu ni wale wako wa kitambi.
Oh, ni wale eh?
Anaka kitambi. Alafu amebaki jo na ngodha. Unajua that's the last thing. Alafu unajua usha notice kuna ile level unaweza fika kitambi yako inaweza kuwa bigi mpaka ngodha haiwezi fika. Haifuniki ass crack. Unajua ass crack?
The butt crack.
The butt crack. Kalikuwa kamebambika mbaya jo.
Kwa hiyo ni kale kiraya. Ameingia ndani. Ay, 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 you guys yo.
Ah, ah.
Ay, sikucheki jo. Alafu unajua nini, ukiwa karao kitu moja ufai kuwaja kutoa ni nguo.
Yeah.
Because hiyo ndio the only weapon inaweza fanya raya za kawaida zikupige.
Yeah.
Ukikuwa huna, hata na hiyo accent, mimi ni inspector, inspector gani?
Inspector that.
Because sasa ukishatoa unakaa ni kaa wewe ni raya ya UDA, wewe si karao, unaona?
Yeah.
Wewe ni fanatic tu.
So ukiwa mahali penye kuna raya za Azimio zitakuwa serekea vizuri.
Yeah.
Lakini ukiwa na uni at least unaweza I'm on duty.
Yeah.
Unajua unaweza jitetea kiraya. Lakini sidhani kama karao anafaa kutoa uni, you guy.
Yeah.
It's very risky, eh?
Actually,
Alikuwa ametoa. Yeah, alicelebrate mbaya.
Ni risky sana. Eh?
kuna clip fulani nilicheki.
Yeah.
Polling station fulani ilitoka noma.
Yeah.
So si makarao wameambiwa fukuze watu nje. Juu maaspirant fulani walikuwa wameingia na supporters wao.
Mm. Yeah, yeah.
Walikuwa na threaten kuvandalize hizo election materials.
Yeah, yeah.
So si karao I think alikuwa amelala.
Mm.
Akaamka akaanza kutandika watu viboko.
Yeah.
Lakini sasa kulikuwa na karao mwenye alikuwa off duty.
Yeah, nilicheki hiyo jo. Yeah, ali seti nika yeah, alafu akakumbuka akaona ni moja wao.
Alimseti bari ya kisoko. Akaangalia kama ni mtu akamwambia pole.
Aka apologize alafu akaendelea. Hakucheki hiyo pia?
Sikucheki hiyo you guy. Mimi nimekuwa niko anti-rada round, lakini hiyo yani hiyo ngozi imeni nice sana.
Oh, hiyo niko yeah, yeah.
Because hiyo naye
Mm.
I think alikuwa anaficha hiyo namba.
Yeah.
Juu unajua makarao wanakuwaga na namba. Lakini ukiwa huna nguo unaweza sema, si mproof kama ni mimi. Iko wapi namba ya force number iko wapi? Unajua namba inakuwa hapa kiraya.
The force.
Yeah.
Tunafanana, si wote tuko na kitambi, sasa unataka kuniekelea kitu hapa. I think hiyo pia inaweza kuwa alikuwa anaficha hiyo namba.
Yeah.
Sababu hiyo namba ikiwa kiraya, hiyo naye mpaka station mahali huko watamezea.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Alafu hizi siku mbili siku tatu Matiang'i yuko anaweza malizana na wewe.
Oh, bado alikuwa anataja Matiang'i hapo.
Unajua hivyo? Yeah. Yeah, alikuwa na celebrate.
Hiyo raya.
The main celebration ilikuwa Matiang'i anatoka. Yeah, unajua Matiang'i amewavuruga. Yeah, because as much as wako corrupt, Matiang'i pia amefunga taps mob sana.
Oh, makarao.
Especially tap ya corruption, especially place kama immigration hivi. Unajua saizi kupata passport kiasi ni rahisi, eh? Hata na ataka kuishughulikia chap chap.
Very easy.
Sijui ka Mr. Rapcha, ushachukua passport?
Ah, zi jo you guy.
Yeah, kwa nini jo?
Ah, si unajua sasa kiraya tu unaangaliaga unaona kama ni kusafiri hiyo ndo siku ndachukua.
Mm. Yeah.
Because unajua tu ukichukua passport na unaishi ghetto, hiyo ni kama unatangazia raya za kawaida you are on the move.
Mm. Yeah.
So kama uko na madeni kama ukijua raya hiyo ni kitu raya zitakuja, mwafu, tumesikia uko na passport jo mzee. Ile tao yangu mbele jo mzee. Sasa utapata mlango jo you guy inanokiwa.
Yeah.
Rapcha jo manze jo si ulichukua passport.
Bala kulipa deni.
Lazima kwanza ulipe madeni kila mahali.
Unataka kupuruka.
Unataka kupuruka na uko na madeni za watu.
Yeah. Alafu raya zinaanza kukuomba favors jo, ukishia huko si utaniita. Yeah.
And then kutumwa mavitu.
Mm.
You know, unajua watu wanakuwaga na hiyo mentality ya majuu, yani vitu ziko, manze jo, sijui niliona hii kuna hii story raya za kawaida zinasemaga ati majuu TV jo, unapata TV imetupwa, simu imetupwa.
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Ati niokotee hizo niletee mtaa. Sasa unashinda sasa na kuokoteaje jo kiraya? Na kuokoteaje vitu zime
So chukua ki 70 inch.
Ki 7 inch jo umepita nakyo Boston. My friends need this. Wala wanashindwa. Juu raya za kawaida. Hata mimi nishaambia raya kadhaa.
Yeah.
Nishaambia raya kadhaa.
Ukipata pasi jo imetupwa hivyo hata gas cooker mzee jo. Weka tu kwa meli juu ukiona meli na kamtaa.
Oh, niko nafikiria tunaenda na airport na gas cooker.
Hapana jo ige.
Unaweza takoliwa jo. Ian, passport. Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.